Mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Bwana Tito Haule ameivunja bodi ya shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania TFC na kuisimamisha kazi management ya shirikisho hilo baada ya kubainika kuwepo kwa ubadhirifu. Kuringe Monge anaarifu kutoka Dodoma, Tanzania.
Uamuzi huo ameutoa mjini Dodoma kwenye mkutano mkuu wa TFC ambapo waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba alishuhudia, ambapo awali wajumbe wa mkutano huo walitaka bodi iendelee na kazi pamoja na dosari zilizobainika.
Kibaki hiyo hiyo tunayozungumzia jengo wataweza kuliokoa? Kama hawawezi, then kama mko tayari, mimi sina shida, nawaachia, tunachagua, tunaongezea wajumbe wengine watatu hapa ili waungane na hawa waendelee. Lakini ikitokea hasara nakuja kwenu, tunafuata hii sheria inavyosema.
Kwa upande wake, Waziri Tizeba alichukua wasaa huo kuwaambia wajumbe wa mkutano mkuu huo kuwa umefika wakati sasa vigezo vya kuongoza ushirika vikabadilishwa ili viendane na wakati.
Hebu twende na wakati. Sharti la wanachama tu kuwa ndio sifa ya mtu kupewa nafasi za kusimamia ushirika tuziboreshe kidogo, ili hata mtu akikosea tujue huyu kafanya makusudi, kwa sababu hili alipaswa kulijua.
Akiwasilisha taarifa ya uchunguzi, kaimu mrajisi msaidizi Bwana Revocatus Nyagilo amesema kupitia uchunguzi huo walibaini kasoro nyingi za kiutendaji na upotevu wa mali za shirikisho.
Dosari namba 10 ni bodi ya uongozi kushindwa kusimamia management ya chama kikamilifu katika kutekeleza maazimio yanayotolewa na wanachama kupitia mikutano mikuu. Hili limebainika na hii ndio dosari kubwa ambayo kwa naweza nikaielezea kwamba ni tatizo. Wajumbe wameazimia vitu, lakini vile vitu havisimamiwi na kutekelezwa kama mnavyoazimia.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.